Kikosi cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wanaongoza kileleni wakiwa na alama 56, Simba Sports Club kimefika salama Dar es Salaam hiyo jana na moja kwa moja kiliingia kambini kujiandaa na mchezo ujao wa hiyo kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sukari ambao utapigwa siku ya Jumanne ambako utakuwa ni tarehe ya 18 kunako dimba la Taifa, Simba wakiwaalika Kagera Sugar, ikiwa ni mara baada ya mchezo wa mzunguko wa kwanza. Simba walialikwa pale Kaitaba na wakapata ushindi wa goli 3 na kumbuka kwa 0, ambako baada ya hapo ndio walielekea kwenye mchezo wa Biashara United kwenye ukanda huo na kumalizana nao vizuri. Ratiba ya msimu huu ya mzunguko wa pili imekaaje? Hiyo ndio namna ambavyo inakwenda, kwa sababu baada ya kutoka Morogoro walielekea Iringa, na baada ya hapo kutoka Iringa wakarejea Morogoro wakafanya urejeo wa mwili, kurejesha mwili vizuri, na baada ya hapo wamerejea Dar es Salaam na wanaingia kwenye mazoezi na wameingia kwenye mazoezi mapema na watamaliza kwa siku, kila siku watafanya mazoezi mara mbili, lakini pia watakuwa na session ya tofauti ya kufanya refresh kama mwalimu alivyosema, kutokana na namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakipata uchovu kutokana na michezo ya back to back. Baada ya siku tatu mbili wanacheza mchezo mwingine. Lakini mabingwa wao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwamba wamerejea kutokea Iringa wakati walielekea Morogoro, na ambako pia wamekuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Lipuli Football Club Samora pale siku ya Jumamosi, ambao ulikuwa ni mchezo mzuri kwa upande wao kwa sababu walipata pointi 3, lakini mchezo uliokuwa na unyimi wa magoli kwa maana kwamba magoli yalikuwa ni machache, wakidai kwamba uwanja haukuwa rafiki sana. Na baada ya hapo watakuwa Taifa sasa dhidi ya Kagera Sugar. Sijajua watakuwa na mchezo wa aina gani baada ya kutoka kwenye viwanja hivyo ambavyo wanadai havikuwa rafiki sana. Simba ilishinda mchezo huo kwa kufunga ama kuifunga Lipuli bao 1-0 lilofungwa na nahodha John Raphael Bocco dakika 23 akipokea pasi safi kabisa ya Francis Nyambura Kahata Kachi Kahata ambaye alilainisha shughuli na kumwekea kijiko kimoja kisafi na kuamua kuiweka kambani kwa guu lake la kushoto, na baadaye hapo anatimiza magoli matatu kibindoni, na huku race yake ikionekana kuwa kubwa zaidi kwa sababu kila mchezo maana yake amefunga kwenye michezo miwili mfululizo, Mtibwa Sugar na ule wa Lipuli, na goli muhimu kwenye mchezo huo. Lakini kikosi hicho kimefika Dar es Salaam na kimeingia kambini kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya Kagera Sugar kama nilivyokuambia, na ambao utapigwa siku ya Jumanne ya Februari 18 katika uwanja wa Taifa jijini hapa Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza uliochezwa Kaitaba, Simba ilishinda kwa goli 3-0 kama nilivyokuambia, ambako Meddie Kagere alipachika mabao mawili na bao lingine likifungwa na Mohamed Hussein Tshabalala kama ilivyokuwa kwa Mtibwa Sugar. Licha ya Kagera kutokufunga, lakini Tshabalala alifunga kunako mchezo huo. Dilunga naye pia akafunga katika pambano hilo pamoja na John Raphael Bocco. Bocco yeye amesema kuwa wanatambua vyema kuwa mechi hiyo itakuwa ngumu, ila watapambana kupata pointi 3 ili kujihakikishia pia mazingira ya kuendelea kujiimarisha zaidi kileleni ili kuelekea kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Umekuwa na ushindani wa kiasi kikubwa sana kutokana na timu zote kuonesha soka safi, lakini pia ushindani kwa timu ambazo zimeonyesha kujiimarisha kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya kurejea kwa mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni kwamba kumekuwepo na maoni mbalimbali ya wadau kuelekea katika pambano hilo dhidi ya Kagera Sugar, ambako Ngamila la Hilali anasema safi sana, hakuna kuwapa off wachezaji hata dakika 10 hadi mwisho wa ligi, mkiwaachia tu tumekwisha, maana wachezaji wa Afrika hawawezi kujichunga wenyewe. Lakini mwingine anaitwa Simba Deila anasema wachezaji wavae kofia ngumu muda wowote, kila kitu kinashuka. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Alex Kadacha anasema nimependa muunganiko wetu kuanzia uongozi, benchi na ufundi na wachezaji mpaka mashabiki, nguvu moja, tupambane Jumanne, Mungu atujalie inshallah tushinde, hakuna kucheka na nyani. Huyu mwingine anaitwa Sama Spawn anasema mabingwa watetezi haona ndo mabingwa wa msimu wa 19-20 akishajitabiria. Steven Jugu anasema Simba second church ni church na game nadhani itakuwa nzuri, asijajua umaanisha nini. Imran anasema I mean Rabil anasema tunashukuru sana timu yetu pendwa, tumefika salama, ala awaongoze vijana afya njema. Jumanne tushughulikie huyo Kagera Sugar.
Lakini mwingine anaitwa Petro Daim anasema tunaisubiri hiyomi watu ile. Anaitwa Ngemai Charles anasema poleni waungwana. Sharif Fat anasema hongereni, Mungu ni mwema, mmerudi salama na naamini itakuwa ni pambano zuri. Rafael Don anasema ratiba inabana sana lakini inabidi tupambane. Mtakatifu JR Mnyama anasema samahani, hamjakutana na mpira wowote njiani wakati mnarejea. Lakini mwingine anaitwa Fredi Mkumbo anasema mkishinda alafu mkawa mnaposti hivi basi nanoga kama Liverpool. Lakini mwingine anaitwa Omi 336 anasema du, hilo benchi ni hatari, naamini mwalimu ana kazi ya ziada. Lakini mwingine anasema Kagere Medi, yeye anajiita hivyo, anasema tunawaombea uzima na nguvu uweze kushinda katika mchezo huo. Wiz Eddie anasema waambieni watani wa jadi wasubiri tu, hao watakula kichapo mpaka washibe. Itakuwa ni Machi 8 kama kumbukumbu zimekaa vizuri, ambako watakutana watani wa jadi. Anazungumzia Simba na Young Africans katika mchezo wa marejeano. Wakati Simba wenyewe wakikipiga siku ya Jumanne na wenyewe pia siku hiyo hiyo watakuwa nakipiga, anazungumzia Young Africans. Nadhani pambano litakalotangulia ni la Young Africans na Polisi Tanzania, na baada ya hapo litafuata la Simba ambalo litapigwa majira ya saa 1 kunako uwanja wa Taifa, uwanja wenye taa unaruhusu kucheza muda wowote. Na mimi na ratiba sasa TPLB wamejiweka vizuri sana na ratiba yao imekaa sawa. Kwa hiyo naamini malalamiko na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea yataendelea kuchukua nafasi, yatapungua kile ambayo alikuwa anachukua nafasi katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na baadhi ya watu walikuwa malalamiko yalikuwa makubwa sana ya timu mbalimbali ikiwemo Young Africans ambao waliweza kupita free bila kupangiwa ratiba na ambao tayari wametua mkoani Kilimanjaro kujiandaa dhidi ya Polisi Tanzania ambako awali walitoa sare katika pambano hilo. Nazungumzia pambano waliokutana na Polisi Tanzania na sasa wanakutana nao katika mzunguko wa pili wakiwa wamejizatiti na kuweza kuona namna gani ya kuweza kujipanga kuweza kuyapata matokeo ama la. Lakini baada ya Simba ama kikosi hicho kurejea Dar es Salaam salama na kuingia kambini, ni kwamba wanapambana kuja kukutana na Kagera Sugar ambao hawako pabaya sana, wako nafasi ya 5, wakiwa wamejizatiti na kuweza kupambana mpaka kuwa hapo. Kwa hiyo naamini itakuwa ni pambano la aina yake linalokutanisha vigogo hao, lakini pia itakuwa ni michezo ama ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara katika mzunguko wa pili ambako Simba wanaingia kwenye mchezo wao 23, lakini Kagera Sugar pia wanaingia kwenye mzunguko huo huo wa pili wakiwa na mchezo wao wa 23. Kwa hiyo itakuwa ni mapambano aina yake. Lakini pia kocha Sven Luadic Van Broek amepagawa sana na mapokezi ambao waliyapata kutoka kwa mashabiki wa timu hiyo wakiwa kule Iringa na Morogoro pia, na ambako amezungumzia pia maandalizi ya mechi zao zijazo, na moja kwa moja pia na kuunganisha naye kuweza kumsikia ama utamsikia pia Sven Luadic Van Broek kuhusiana na maandalizi ambayo wameyaweka kuelekea katika pambano hilo dhidi ya Kagera Sugar na mapambano mengine ambayo kwa mahakika yanakabili Simba Sports Club, lakini na timu zingine mbalimbali ambazo ushindani wamekuwa wakiupata kutoka kwenye timu hizo mbalimbali. Lakini maoni ya baadhi ya wadau mbalimbali pia nadhani yanaendelea kuchukua nafasi kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo timu zimeendelea kuyapata, tukiachana na matokeo ambayo timu ya Mbwana Ali Samatta Aston Villa ameweza kuyapata, ambao kuna beki mmoja amechomesha kwa upande huo na kuweza kufunga magoli 3-2 mbele ya Jose Mourinho Tottenham Hotspur, ambako mchezo ulishaonekana kumalizika kwa sare, lakini mwisho wa siku wanaadhibiwa kwa magoli 3-2, ikiwa ni mara baada ya Mbwana Ali Samatta kutolewa dakika ya 80 hivi na kuweza kumpisha mwenzake ambaye watu wengi waliamini kwamba mchezo ulikuwa ushakwisha kumalizika. Lakini Young Africans wataweza kupanda mlima wa Kilimanjaro, na unaambiwa Wachaga na Wapare na Wachaga wenyewe dhidi ya wanachunga dhidi ya dunia, ambako Jumanne saa 10 za jioni, yani kesho, pale ushirika Moshi lazima pajae kwa shilingi 5,000, na tunawaona mastaa wa Polisi Tanzania Club na Young Africans. Utakosaje kwa mfano kama uko kaskazini mwa Tanzania? Ni moja kati ya pambano pia ambalo litakuwa la aina yake, na tunasubiri kuona namna gani ambavyo Polisi Tanzania watakuwa na ushindani mbele ya Young Africans. Lakini Young Africans ambao wametoka kutokupata matokeo mbele ya Tanzania Prison wa jela jela, wanaenda kukutana sasa na askari. Nazungumzia hawa watu ambao wanawalinda. Je, ni raia atakayefanikiwa kufurukuta ama ni askari atakayefanikiwa kumdhibiti raia asilete fujo ama kuleta tafarani mbele ya wananchi wenzao? Kubwa zaidi jingine, naamini tuendelee kuwa pamoja katika kupokea taarifa hizi mbalimbali. Msikilize hapa Sven Lwadi Kivane Broik wakati akizungumzia mapokezi ambayo waliyapata wakati wakiwa Iringa, lakini pia Morogoro, lakini pia maandalizi yakoje kuelekea kunako michezo mbalimbali ikiwemo mchezo huu wa kesho dhidi ya Kagera Sukari kunako dimba la Taifa. Naamini pia malalamiko ya viwanja nayo yatapungua kwa sababu naamini mvua hakuna, kwa hiyo tashuhudia visingizio mbalimbali na vyenyewe vitaisha pia kuweza kuona namna gani maandalizi yalivyokaa vizuri.
Kocha Sven Vandenbroeck anasema tangu wamefika mkoani Iringa, mashabiki wamekuwa wakijikusanya eneo la hoteli walilofikia na kuwashangilia kama moja ya njia kuonesha ushirikiano, na hivyo imempa matumaini kwa michezo inayokuja.
The fans are always great. If you see Morogoro here, Iringa, even around our hotel, they're making noise and they're supporting us.
Mashabiki mara zote ni muhimu sana. Nimeona Morogoro na Iringa na hata pale hotelini wamepiga kelele na kutushangilia.
The next couple of games, they're making noise and they're supporting us.
Mechi kadhaa zijazo tunacheza kila baada ya siku 3 na tunatakiwa kurudi Dar es Salaam.
The next couple of games, yes, we play every 3 days, so we have to travel back first to Dar es Salaam, see if we don't have small injuries.
Tutaona kama hatuna majeraha madogo madogo. Ikiwa hivyo, najiamini kwa mechi 6 au 7 zijazo kabla ya mapumziko mafupi ya kombe la shirikisho.
And I'm confident for the upcoming 6, 7 games until a short break for cup.
Timu ya Simba Sports Club iliwasili mkoani Iringa mwishoni mwa wiki iliyopita kwa ajili ya mchezo dhidi ya wenyeji Lipuli FC na tayari wameondoka kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matayarisho ya mchezo dhidi ya timu ya Kagera Sugar.
Okay. We started very well with pressure forward. Then the opponent Lipuli changed their tactics to 4 up front, kicking long balls. I think my team reacted very well by winning 90% of the defensive duels. In the beginning, a bit of problems with second ball, but second half, they reacted very well. We played compact. Unfortunately, we could not score the second one, although we had a few chances to kill the game. But very satisfied with the hard-working mentality they showed, because normally that's not our game. We like to have technical play, but on this pitch and the circumstances, it was necessary for everyone to work 90 minutes, and everyone did their job quite good. Questions? No, not a second. No, because even before Christmas we had 4 clean sheets. It's again a second in a row, that's true, but not a second in this season. I think we have much more clean sheets. But yeah, I like to go on with clean sheets because then you always have a point. And if you can score one, you win sometimes such difficult games. I think today's shoes. If I see the pitch was very muddy and a lot of water, but some guys could not keep their balance. So I think or they buy new shoes or longer iron underneath the shoes. But I think the balance was not always good to have a good balance to make the shot. And that's why maybe we missed a few chances.
What is your